Pia jambo lingine nalopenda kulielezea hapo, tunaposoma white paper tunaona core team wametupatia ule mgawanyo wa zile coin bilioni 100 ambazo wamezitenga ambazo ni total supply ya sarafu ya Pi. Kuna coin bilioni 100. Sasa katika zile bilioni 100 tunaona ule mgawanyiko wameuweka. Kuna zile bilioni 20 ambazo wamezitenga kwa ajili ya core team wenyewe, kwa ajili ya core team. Alafu zile bilioni 80 zilizobaki tumepewa mgawanyo wake pale umekaaje. Tunaambiwa kuna Pi bilioni 20 ambazo wamesema ni pre mainnet mining rewards, yani walitenga kabla ya kufika kwenye open mainnet. Basi ziwe zimechimbwa coin bilioni 20 ziwe katika supply, japokuwa sasa hivi zipo bilioni 11, lakini target yao ilikuwa ni bilioni 20. Na tukumbuke kabla ya open network tulikuwa tumeishafika bilioni 20 na pointi kadhaa. Kama malengo yao waliokuwa wamekusudia yalikuwa hivyo. Lakini wakaanza kufanya kuhakiki zile akaunti za watu. Zile fake akaunti zikaanza kuondolewa, zikaanza kunyang'anywa zile rewards. Zimepita hapo zile nani liveness check nyingi tu zimepita hapo, watu ambao walikuwa hawafanyi zikawa zinaondolewa. Kwa hiyo kuna watu wengine walikuwa wamenunua akaunti za watu wakashindwa kufanya liveness, zile Pi zikaondolewa. Kuna wale waliochimba Pi lakini wakawa hawajafanya KYC na zenyewe zile zote zikaondolewa. Kwa hiyo tukajikuta zimeshuka mpaka bilioni 11. Sasa hizo bilioni 20 zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya kipindi ambacho tunafanya mining kabla ya open mainnet. Sasa alafu wakasema pale kuna mainnet mining rewards. Baada ya open mainnet mining itaendelea. Hilo tulielewe. Ndio maana kuna hizo ambazo wamezitunza Pi bilioni 40 ambazo zitaendelea kuchimbwa hata baada ya open mainnet. Kwa upatikanaji wa Pi utaendelea, iwe ni kwa nodi ama kwa mfumo mpya ambao tutakaotumia kwenye simu, kwa utaratibu mpya wa mining za simu au kwa kutumia nodi, kwa vyovyote vile. Kwa hiyo ile mining rewards zitaendelea kuwepo. Wametenga Pi bilioni 40 wakiwa wamelenga kwamba hii sarafu itatumika kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo hiyo nayo ni malengo aliyokuwa ameweka. Pia kuna Pi bilioni 10 ambazo amezitenga kwa ajili ya masuala ya kijamii, misaada na mambo mbalimbali. Umeona? Hizo ni Pi bilioni 10 zimetengwa kati ya zile tunazungumzia bilioni 100. Kwa kuna bilioni 10 zimetengwa kwa mambo ya kijamii. Pia kuna bilioni 5 ambazo wamezisema wao ni liquidity pool reserve, bilioni 5. Sasa kwa nini hizi bilioni 5 zimewekwa kwenye liquidity pool reserve? Kazi yake ni kitu gani? Liquidity ya kitu gani? Mimi nadhani wakati Pi Core Team wanautengeneza huu mradi walijua kabisa huko mbeleni yawezekana wakakutana na challenge za exchanges, hizi centralized exchange au decentralized exchange, vyovyote vile walijua kabisa watakutana na hiyo changamoto huko mbeleni walijua. Kwa hiyo wakawa wametenga hii liquidity pool reserve. Kwa uelewa wangu japo sio japo pia mwingine pia anaweza akachangia kwa uelewa wake. Mnaweza mkafanya research pia, nikatoa challenge kwa wengine nao mkachukua nafasi ya kufanya research. Ila mimi binafsi kwa uelewa wangu na ufuatiliaji niliofanya mimi binafsi kutokana na vyanzo mbalimbali, kazi ya liquidity pool reserve yenyewe huwa ni kusababisha ile bei ya sarafu kwenye exchange iweze kuwa, yani kuistabilize, isipande sana ama isishuke sana. Ndio kazi kubwa ya liquidity pool reserve. Sasa tunakumbuka kuna kipindi hapa tumeziona zile source code ambazo zilileta mtafaruku kwa watu wengi, wakaanza kubishana.
Kuhusu ile dual price ya Pi. Wengine wakaanza kusema huyu Kosasi huyu hapa ametudanganya, hakuna kitu kama hicho wala nini. Watu wakaanza tena kumpinga Kosasi, wakaanza kuzipinga na source code. Lakini mimi nilikuwa na uelewa tofauti na kile ambacho ilichokuwa watu wengi wanakidhani. Nilivyoelewa kuhusu ile dual price ya Pi, mimi kwa uelewa wangu, lakini mnichukulie kwa namna hiyo, japokuwa mnaweza mkanikosoa au mkanielekeza pale nilipokosea. Yani ile dual call, ile dual price ile ya Pi, dual value ilikuwa mimi nilivyoielewa kwamba tutakuwa tuna market driven value na pia tutakuwa na ile value ya Pi, stable coin value itakayokuwa katika ecosystem. Na ukisoma katika yale maelezo ya pale wanasema yenyewe itakuwa pegged kwenye ecosystem ya Pi. Hiyo stable coin price itakuwa pegged katika ecosystem ya Pi ambapo yenyewe inakuwa imetulia. Sasa ile market driven value ni ile bei ambayo inakuwa inaendeshwa na soko. Sasa kama Pi wasipokuwa wameweka mkakati wa kuidhibiti ile bei ya kwenye soko, kitakachokuja kutokea ni nini? Leo tunaona Pi kwenye exchange inauzwa dola ambayo ni senti 0.4 ngapi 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 ngapi. Umeona? Kwa leo hii tunaona inachezea huko. Sasa tukumbuke ikishatangazwa tu source code katika mifumo ya ecosystem ya Pi, kitakachokuja kutokea, watu wengi wataenda kuchukua Pi zao kule, watazileta kwenye ecosystem ya Pi kwenye bei kubwa. Watazileta huko, yani automatically tu watazileta. Na tukumbuke tabia za exchange, tabia za exchange pale panapokuwa pana volume kubwa ya hiyo sarafu kwenye exchange, umeona ile miamala ya kuuza ikiwa ni mingi, umeona bei ya kwenye exchange itapungua. Nani itapungua? Yani bei ya Pi kwenye exchange itapungua. Kwa watu wengi watakuja watakurupuka, watakuja kuziuza huku. Na vile vile inaweza ikasababisha wale watu wa kwenye exchange na wenyewe ikatokea bei ikaanza kushuti ya kwenye exchange, yani pale wakati wanaziondoa kwa wingi kwa wakati mmoja, ile bei ya kwenye exchange itapungua. Hilo nalo tulielewe. Kwa ikipungua, kumbuka kwamba upatikanaji wa Pi nao umekuwa adimu. Umeona ile kufanya mining kwa Pi kutakuwa ni adimu sana. Kwa pale ile bei ikiwa imekaa chini kule kwenye exchange, ni kitendo tu cha ghafla tu cha muda mfupi. Umeona? Alafu watu wengi huko duniani wasioijua Pi, tulielewe hilo, watu wasiojua Pi huko duniani watasikia habari za Pi kwamba kuna ecosystem ya Pi ambayo kule kwenye ecosystem ukiwa na Pi moja unaweza ukafanya manunuzi sijui nini, ukienda wapi unanunua vitu kwa Pi sijui nini kwa Pi. Wataanza kujiuliza Pi ni nini? Umeona? Hii Pi ilipatikana kwa namna ya mining, tena walikuwa wanafanya mining bure na ina thamani kubwa sana kwenye ecosystem yake. Watasema tutaipataje? Wakijisajili wataona kuipata Pi moja ni kugumu. Umeshanielewa? Sasa watakachokifanya, njia rahisi ya kuipata Pi ni kwenye exchange. Watakimbia kule. Wakienda kwenye exchange wataanza kuzinunua kwenye exchange. Kumbuka miamala ya kuuza ikiwa mingi kwa mkupuo, bei huwa inaporomoka. Sasa kundi kubwa la watu wakitokea kuja kuitafuta Pi, umeshanielewa? Bei ya kwenye exchange inaanza kupanda, itaanza kushuti, watu wataanza kukurupuka kule kwenda kununua, kwenda kununua, kwenda kununua, kwenda kununua, wanaitafuta Pi. Kwa wale walio hold Pi kwenye exchange, bei itaanza kushuti, itaanza kukimbia. Yani hiyo ndio tabia ya soko yani za exchange, wala hakuna uchawi hapo. Umeona? Kwa hiyo itaanza kushuti, itaanza kushuti, itaanza kushuti. Kwa hiyo kitakachokuja kutokea kwenye exchange, Pi imekuwa adimu, kwenye mining imekuwa adimu, imebakia kwa wale walio ambao tumehold Pi. Umeshanielewa? Kwa hiyo sasa kwenye exchange itaanza kupanda, itaanza kupanda, itaanza kupanda, itafikia stage itaipita hata bei ya GCV ambayo imesetiwa kwenye ecosystem ya Pi. Sijui kama umenielewa hapo.
Sasa ikianza kuipita bei ya kwenye GCV, kitakachotokea watu wataanza kuchukua Pi kwenye ecosystem ya Pi, kwenye wallet, wataenda kuuza kwenye exchange. Umeshanielewa? Kwa hiyo matokeo yake tena mradi wa Pi utafeli, tutarudi katika digital asset. Sijui kama tumeelewana vizuri. Sasa ili kuweza kucontrol kitu kama hiki hapa, core team wameandaa hiyo inaitwa liquidity pool reserve. Hizo Pi bilioni 5. Huu ni uelewa wangu, lakini mpo huru kuni challenge pia. Huu ni uelewa wangu. Kwa hiyo hiyo liquidity pool reserve imeandaliwa, kazi yake ni nini? Ni kustabilize price katika masoko pale ambapo sarafu fulani imeadimika, wahitaji wakiwa ni wengi. Umeona? Yenyewe kazi yake inazirelease kutoka kwenye ile liquidity reserve wallet, ina release, inaziingiza kwenye exchange, matokeo yake ile price ina stabilize. Alafu pale ikitokea sasa zimekuwa ni nyingi sana kwenye exchange, umeona bei yake itaporomoka sana. Umeona? Sasa ili kuzuia kuporomoka, kazi yake tena itaanza ku withdraw kutoka katika liquidity pool ya kwenye exchange, inaanza kuzirudisha kwenye liquidity reserve wallet ambazo wao wamezihifadhi. Umeona? Kwa hiyo kazi ya liquidity pool reserve yenyewe ni kustabilize price kwenye exchange. Huo ni utafiti ambao nimeufanya mimi, japo tena nasema mnaweza mkani challenge au mkanielekeza pale nilipokosea. Kwa hiyo kwa uelewa wangu mimi naona Pi Core Team wameshaandaa kitu cha namna hii hapa, kwamba liquidity pool reserve ambayo itaenda kustabilize price ya kwenye exchange. Pale ndipo tunapoambiwa kutakuwa kuna market driven price pamoja na stable coin price. Kwa hiyo sasa ile market driven, ile market price ni lazima iwe controlled, isipande kuizidi stable coin price na wala isishuke sana kuwa chini ya stable coin price. Ikipanda ipande kidogo, ikishuka ishuke kidogo. Hapo ndipo tutakapoweza kuitengeneza utility token. Sijui kama tumeelewana vizuri. Ehe, kwa hiyo sasa swala la Pi kuifikia GCV ni swala la muda. Pale itakapokuwa imeachiwa ile source code ya stable coin price kwenye ecosystem, ni lazima zile coin za kwenye exchange bei yake itaporomoka sana kwa kipindi kifupi, kwa sababu miamala ya kuuza itakuwa ni mingi, miamala ya kuondoa, yani miamala ya kuziondoa mule kwenye exchange itakuwa ni mingi sana. Kwa hiyo itaporomoka pale dunia inapoanza kuitafuta Pi, kwa sababu wamesikia kuna matumizi ya Pi kwenye ecosystem yake, tutanunua vitu kwa Pi, vitu vya thamani. Wakianza kuitafuta Pi, bei ya kwenye exchange itashuti. Bei ya exchange ikishuti, lazima tena idhibitiwe kwa kutumia liquidity pool reserve. Ehe, ili kwamba isije ikaizidi bei ya kwenye ecosystem. Ehe, kwa ndicho ambacho mimi nimekielewa kwa namna hiyo, japo pia mnaweza mkashare mawazo au mkanielekeza pale ambapo nimekosea.